Amani iwe nanyi.
Naomba tukae. Mhashamu Baba Askofu Mkuu Yuda Tadeo Ruwaichi, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Mhashamu Stefano Musomba, Askofu Msaidizi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, wageni waalikwa, wanakwaya wote wa Jimbo la Dar es Salaam na wote mliofika kuungana na wanakwaya wote wa jimbo kuadhimisha siku yao hii ya leo ambayo wanaadhimisha kila Jumatatu ya Pasaka. Karibuni Salasala. Kwa kweli nilikuwa nafikiri kanisa letu ni kubwa kuliko makanisa yote Dar es Salaam, lakini sasa naungama si kweli. Kwa sababu nimeona watu wengi pia wako nje. Lakini ni furaha kubwa hasa tukiendelea kusherekea sikukuu ya Pasaka kwamba tumekusanyika pamoja kushangilia kufufuka kwake Bwana wetu Yesu Kristo na kutupa maisha mapya. Basi nichukue nafasi hii kumkaribisha Baba Askofu atuongoze ibada hii ya misa takatifu. Karibu Baba Askofu.
Ndugu zangu, tujute dhambi zetu tupate kumtolea Mungu sadaka yenye kumpendeza. Namuungamia Mungu Mwenyezi. Na Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Tuombe. E Mungu, unayeliongezea daima kanisa lako wana wapya, wajalie watumishi wako wahifadhi katika maisha ile sakramenti walioipokea kwa imani, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu, milele na milele.
Somo la kwanza. Somo katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 aya ya 14 na aya ya 22 hadi ya 32. Petro alisimama pamoja na wale 11, akapaza sauti yake akawaambia, enyi watu wa Uyahudi na ninyi nyote mkaao Yerusalemu, lijueni jambo hili, mkasikilize maneno yangu. Enyi waume wa Israeli, sikilizeni maneno haya. Yesu wa Nazareti, mtu aliyedhihirishwa kwenu na Mungu kwa miujiza na ajabu na ishara ambazo Mungu alizifanya kwa mkono wake kati yenu, kama ninyi wenyewe mnavyojua. Mtu huyu alipotolewa kwa shauri la Mungu lililokusudiwa na kwa kujua tangu zamani, ninyi mkamsulubisha kwa mikono ya watu wabaya mkamuua, ambaye Mungu alimfufua akaufungua uchungu wa mauti, kwa sababu haikuwezekana ashikwe nao. Maana Daudi ataja habari zake, nalimwona Bwana mbele yangu siku zote, kwa kuwa yuko upande wa mkono wangu wa kuume nisitikisike. Kwa hiyo moyo wangu ukapendezwa, ulimi wangu ukafurahi, tena mwili wangu nao utakaa katika matumaini. Kwa maana utaiacha roho yangu katika kuzimu, wala hutamtoa mtakatifu wako aone uharibifu. Umenijuvisha njia za uzima, utanijaza furaha kwa uso wako. Waume ndugu zangu, mniwie radhi niseme kwa ujasiri mbele yenu habari za baba yetu mkuu Daudi, ya kuwa alifariki akazikwa, na kaburi lake liko kwetu hata leo.
Basi kwa kuwa ni nabii, akijua ya kuwa Mungu amemwapia kwa kiapo ya kwamba katika uzao wa viuno vyake atamketisha mmoja katika kiti chake cha enzi. Yeye mwenyewe akitangulia kuyaona haya, alitaja habari za kufufuka kwake Kristo, ya kwamba roho yake haikuachwa kuzimu, wala mwili wake haukuona uharibifu. Yesu huyo Mungu alimfufua, na sisi sote tu mashahidi wake. Neno la Bwana.
Mungu unihifadhi mimi, kwa maana nakukimbilia wewe. Aleluya. Mungu unihifadhi mimi, kwa maana nakukimbilia wewe. Aleluya. Mungu unihifadhi mimi, kwa maana nakukimbilia wewe. Nimemwambia Bwana ndiye Bwana wangu, ndiye fungu la posho langu na la kikombe changu. Wewe unaishika kura yangu. Nitamhimidi Bwana aliyenipa shauri, na mtima wangu umenifundisha usiku. Nimemweka Bwana mbele yangu daima, kwa kuwa yuko kuumeni kwangu, sitaondoshwa. Kwa hiyo moyo wangu unafurahi, na utukufu wangu unashangilia, na mwili wangu nao utakaa kwa kutumaini. Maana utakuachia kuzimu nafsi yangu, Wala hutamtoa mtakatifu wako aone uharibifu. Utanijulisha njia ya uzima, mbele za uso wako ziko furaha tele, na katika mkono wako wa kuume mna mema ya milele.
Nanyi. Somo katika Injili takatifu ilivyoandikwa na Mtakatifu Mathayo. Wanawake waliondoka upesi kutoka kaburini kwa hofu na furaha nyingi, wakaenda mbio kuwapasha wanafunzi wake habari. Na tazama, Yesu akakutana nao akisema, "Salamu." Wakakaribia, wakamshika miguu, wakamsujudia. Kisha Yesu akawaambia, "Msiogope, enendeni mkawaambie ndugu zangu waende Galilaya, ndiko watakakoniona." Na wale walipokuwa wakienda, tazama, baadhi ya askari waliingia mjini, wakawapasha wakuu wa makuhani habari za mambo yote yaliyotendeka. Wakakusanyika pamoja na wazee, wakafanya shauri, wakawapa askari fedha nyingi, wakisema, "Semeni ya kwamba wanafunzi wake walikuja usiku wakamwiba sisi tulipokuwa tumelala." Na neno hili likisikilikana kwa liwali, sisi tutasema naye, nanyi tutaondolea wasiwasi. Basi wakazitwaa zile fedha, wakafanya kama walivyofundishwa. Na neno hilo likaenea kati ya Wayahudi hata leo. Neno la Bwana.
Wapendwa wana UKWAKATA, amani ya Kristo mfufuka iwe nanyi. Ndugu zangu wapendwa, neno kuu katika masomo ya leo ni hili: nasi tu mashahidi wake. Naomba turudie, turudie tena. Huo ni ujumbe tuliousikia katika somo la kwanza kutoka kwa Mtume Petro. Petro ambaye ni wakili wa Kristo, Petro ambaye ni baba mtakatifu wa kwanza. Lakini kabla hatujamtazama Petro, hebu turudi kwenye Injili. Leo tumesikia Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo. Na katika somo letu la Injili wanaojitokeza ni kina mama, kina mama wafuasi, kina mama wenye mahangaiko, kina mama waliompenda Yesu na kina mama wanaohangaika kutokana na tukio la kuteswa na kufa kwake Yesu Kristo. Tumesikia kwamba kina mama hao wameenda kaburini.
Mtambue kwamba hawakwenda kaburini wakiwa na imani kwamba watakutana na Kristo mfufuka. Wameenda kaburini kwa mahangaiko. Lakini walipofika kaburini wanapata vielelezo. Vielelezo kwamba Yesu aliyekufa na aliyezikwa amefufuka. Na vielelezo hivyo ni kama vifuatavyo. Kwanza, wamekuta kaburi li wazi, na hawakutegemea liwe wazi kwa sababu lilikuwa limefunikwa kwa jiwe zito, na hawakutegemea watu wachache waweze kuliondoa lile jiwe. Lakini basi jiwe limeondolewa. Pamoja na jiwe kuondolewa, wanaona kaburi li wazi. Hilo kaburi wazi ni kielelezo kingine cha kwamba Yesu amefufuka. Kielelezo cha tatu ni vitambaa, sanda na vingine vilivyotumika kwa maziko ya Yesu. Hivi vilionekana vimelala kaburini, vimezongwa zongwa, havionyeshi Kristo yuko wapi. Na kielelezo cha nne ni uwepo wa malaika anayewatia moyo, anayewapasha habari kwamba kaburini wanakoenda kumtafuta Yesu siko aliko, kwani Yesu hatafutwi kati ya wafu, yeye ni mfufuka, anapaswa kutafutwa kati ya walio hai. Na kina mama hao wakishapata vielelezo hivyo, kwa mahangaiko wanaondoka wakawapashe mitume. Lakini njiani Yesu mfufuka anawatokea, anajidhihirisha kwao, wanamtambua, wanamwabudu, wanamsujudia. Naomba tutambue fundisho zito tunalopewa katika hayo. Mungu anawaita watu wawe wafuasi na wawe mashahidi wa Kristo mfufuka. Bila shaka kati ya wafuasi wa kwanza wa Yesu walikuweko mitume Petro, Yakobo, Yohane na nani na nani, wale 12. Lakini Yesu alipokamatwa na kupelekwa kuhukumiwa, hao mitume hawakuonekana tena. Labda Yohane tu ndiye alionekana onekana, na Petro alifuata kinyemela nyemela kwa woga. Na alipokabiliwa na kabinti kadogo kama hao watoto hapa, kakamwambia, na wewe ni mmoja wa wafuasi wake. Alisema nini? Alikana, sio? Alisema, una nini na mimi wewe? Mimi sivyo, wala simfahamu. Na hilo tendo la kukana limerudiwa mara tatu. Mtu mzee mzito anapotoa kanusho mara tatu ni mgogoro. Lakini usimcheke Petro, maana na wewe unafanana sana na Petro. Kwani wewe ulishamkana Yesu mara ngapi?
Kwani wewe ulishatenda dhambi mara ngapi? Kila tunapotenda dhambi tunamkana Yesu, tunamsaliti Yesu, tunamtupa Yesu. Na kila tunapomkana Yesu tunajikana sisi wenyewe. Tunajikanaje? Sisi ni Wakristo. Maana yake sisi ni Kristu wengine. Kwa hiyo tunapaswa kufanana na Kristu zaidi na zaidi. Lakini tunapojiruhusu tusakamwe na dhambi, tunavuruga huo wasifu wetu kama Kristu wengine. Tunavuruga ile neema ya ubatizo tuliyopewa, ambaye ilitufanya tuzaliwe upya, ambaye ilitufanya tuwe watoto wa Mungu, ambaye ilitufanya tuwe ndugu zake Kristo, ambaye ilitufanya tuwe hekalu au makao ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ndugu zangu, tujifunze kutoka udhaifu wa Petro, lakini udhaifu huo utusaidie kushinda udhaifu wetu. Kwa upande mwingine, tujifunze kutoka kwa uthubutu na ufuasi amini wa wanawake waliomfuata Yesu mpaka wakaona anakufa msalabani, lakini ambao pia walihangaika kutaka kuutunza mwili wake baada ya kuzikwa. Sisi tunaoitwa tufanane na hao wanawake, tunaitwa tuwe mashahidi wa Kristo mfufuka. Tunaitwa tuwe wafuasi wa Kristo mfufuka. Kwa maana hao wanawake ni wafuasi hai, ni wafuasi halisi, ni wafuasi mathubuti. Kwa hiyo kila mmoja wetu afuate nyayo za hao kina mama, amshuhudie Kristo mfufuka, awapashe wafuasi habari za ufufuko, autangazie ulimwengu habari njema ya kufufuka kwa Bwana. Ndugu zangu, hawa kina mama wametumwa wakawaambie wafuasi waende Galilaya. Galilaya, mkumbuke, ni mazingira ambamo Yesu alianza kazi yake. Alianza kuhubiri, alianza kufundisha, alianza safari ya ukombozi wetu. Na Yesu mfufuka anawaagiza wafuasi wake waende Galilaya. Sasa kwetu sisi tunaosikiliza hili neno la Mungu leo, twende Galilaya wapi? Twende Galilaya kule Palestina? La hasha. Twende katika Galilaya za maisha yetu. Kila mmoja wetu hapa anazo Galilaya zake, maeneo yako ya ushuhuda, maeneo yako ya uwajibikaji, maeneo yako ya kutangaza Injili. Nenda katika Galilaya za maisha yako ukutane na Kristo. Kutana na Kristo katika Galilaya ya familia yako. Kutana na Kristo katika Galilaya ya mahali pako pa kazi. Kutana na Kristo katika kanisa lako. Kutana na Kristo katika taifa lako.
Kutana na Kristu katika mahangaiko yako mwenyewe. Kutana na Kristu katika mahusiano yako na wanadamu wenzako. Na katika kukutana naye huko, basi uwe shahidi wake. Uwe shahidi wake. Utangaze habari njema. Ndugu zangu, tukirudi katika somo la kwanza, tunakutana bado na Petro. Petro ambaye baada ya kumtambua kama alimkana Yesu, lakini sasa anajitokeza kama mhimili wa kanisa. Anajitokeza kama shahidi. Anatangaza habari njema ya mateso, ya kifo na ufufuko wa Kristo. Na anafanya hivyo bila tena woga, bali kwa imani, kwa uthabiti, kwa uthubutu. Petro anafanya hivyo kama kiongozi wetu, kama mtangulizi wetu na kama kielelezo chetu. Na anafanya hivyo akituambia sisi ni nani. Sisi ni mashahidi wa Kristo mfufuka. Naomba turudie kauli hiyo. Sisi ni mashahidi wa Kristo mfufuka. Na kweli napenda kuliamini hilo. Napenda kuliamini kwa sababu ninyi mlioadhimisha Pasaka kama wanakwaya, kama wanaukwakata, mmependa kuja katika faraga hii ya Salasala kumshangilia Kristo mfufuka, kumwabudu Kristo mfufuka, kumshuhudia Kristo mfufuka. Hongereni. Lakini pamoja na hongera hizo na maangalizo yawemo pia. Ninyi ambao mmepewa kipaji cha kutangaza Injili kwa njia ya kwaya, naomba mkumbuke fundisho la Mtakatifu Agustino. Mtakatifu Agustino alikuwa ni askofu wa bara la Afrika, askofu wa Hippo huko Algeria. Ametufundisha mengi, na kati ya yale aliyotufundisha kuhusu uimbaji ni hili: anayeimba vizuri anasali mara, anayeimba vizuri anasali mara mbili. Naamini kwamba ninyi mnaimba vizuri. Lakini kabla hamjajipongeza, hebu mfanye tafiti moyo. Je, kuimba kwenu vizuri kunahusisha tu sauti zenu au kunahusisha mioyo yenu, roho zenu, dhamiri zenu, nafsi zenu? Anayeimba vizuri anasali mara mbili. Naomba mpende kuimba vizuri na muimbe vizuri kutoka katika kina cha mioyo yenu, Toka katika kina cha roho zenu. Mnapoimba muimbe mkitangaza kile mnachoamini. Muimbe mkiishi kile mnachoamini. Muimbe mkishuhudia kile mnachoamini. Na muimbe mkishangilia kile mnachoamini. Na ili hilo lifanyike, lazima kufanya tafiti moyo. Naomba niwachokoze. Hivi wanakwaya mlioko hapa, naomba muwe wa kweli. Wangapi mtakomunika leo? Haya, shusha. Wangapi hamtakomunika leo? Siogope, onyesha tu. Siwaulizi kwa nini hamkomuniki. Mnajua wenyewe sababu. Lakini hicho kinachokufanya ushindwe kukomunika kinakufanya pia ushindwe kuimba mara mbili. Kinakufanya pia ushindwe kuimba kutoka katika kina cha nafsi yako, kina cha moyo wako. Kinakufanya ushindwe kumtukuza, kumwishia, kumtumikia Mungu kwa uwepo wako wote. Swali la pili. Najua mko kwaya kutoka parokia mbalimbali. Hapa msinyoshe mikono. Ni kwaya ngapi ambazo zimeshagubikwa na mgogoro? Je, huo mgogoro umesababishwa na nini? Na je, huo mgogoro unamtumikia Mungu? Ziko kwaya ambazo zimeingia mgogoro na paroko. Ziko kwaya ambazo zimeingia mgogoro na kwaya nyenzake. Ziko kwaya ambazo zimeingia mgogoro na kamati tendaji. Ziko kwaya ambazo zimeingia mgogoro na kadhalika na kadhalika. Mnapoingia kwenye migogoro, ninyi ni watu wa mipasuko, sio watu wa amani, sio wacha Mungu, sio wajumbe wa habari njema tena, ni wajumbe wa mtafaruku. Naomba wanakwaya mujitafiti, mujitathmini, na daima muhakikishe kwamba chembe chembe za migogoro, chembe chembe za mtafaruku zisiingie kati yenu. Kataeni mipasuko, kataeni mitafaruku, kataeni chochote kinacholeta mivutano kati yenu na waamini wenzenu, kati yenu na wachungaji wenu, kati yenu na kamati zenu tendaji. Kama wajumbe wa Injili, basi kuweni wajumbe wa amani. Kristo mfufuka ni Bwana wa amani.
Kaangalisho nyongeza kamwisho. Ninyi kama wanakwaya, kazi yenu ya msingi sio kutumbuiza. Kuna kishawishi cha kutumbuiza. Naomba mtusaidie tunapokuwa kwenye ibada, tusali nanyi na tusali pamoja nanyi. Msitutumbuize. Tuhamasisheni tusali. Tuhamasisheni tumsifu Mungu. Tuhamasisheni tumtukuze Mungu. Tuhamasisheni tuujenge ufalme wa Mungu kati yetu. Pamoja na kuwaagiza kwamba msikubali kuwa watumbuizaji, lakini pia nawaomba mkwepe mtego wa kugeuza kwaya kuwa ni chombo cha biashara. Siku hizi tunapata sokoni kanda na vyombo mbalimbali vinavyobeba mziki vizuri sana. Album mbalimbali mtaziuza na zitatufurahisha, lakini lengo la kwanza lisiwe ni kufanya biashara. Lengo lenu liwe ni kutangaza Injili. Ndugu zangu, niwarudishe tena kwenye neno la Mtume Petro, nasi tu mashahidi wake. Naomba turudie. Hebu halaiki yote iliyoko hapa Salasala mseme parindime. Nasi tu mashahidi wake. Heri na baraka za Kristo mfufuka ziwe nanyi. Basi ndugu zangu, tusimame ili tukiri imani.
Nasadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, Muumba mbingu na nchi na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki kwa Bwana mmoja, Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu,
Tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, nao ufalme wake hautakuwa na mwisho. Nasadiki Mtakatifu Bwana uzima toka na kutukuzwa pamoja na aliyenena kwa vinywa
Ndugu wapendwa, tumwombe Mungu Baba Mwenyezi asikilize kwa wema sala zetu kwa ujumbe wa Yesu Kristo Bwana wetu.
Tunamwombea Baba Mtakatifu wetu Francisco, Askofu wetu Mkuu Yuda Tadeusi Ruwaichi, maaskofu wasaidizi Henry Mchamungu na Stefano Musomba, mapadre, mashemasi na watu wenye daraja katika kanisa. Wape afya njema ya kutuongoza ili tudumu katika utume wetu wa uimbaji. Nguvu na afya njema Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na watendaji wake ndani ya serikali, ili uwape uwezo wa kuongoza na kusimamia vyema rasilimali za nchi yetu pasipo ubaguzi wowote.
Omba utujalie hali ya kupenda kukutumikia, utoe ndani yetu vilema vya roho na vya mwili vinavyotufanya tusikutumikie kwa uchaji wote, hasa kipindi hiki cha ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Utupe furaha ya kusherekea ufufuko katika kuwashirikisha wenzetu furaha hiyo, hasa wafungwa walio magerezani, yatima, wajane, wagonjwa na wote wanaoteseka katika kukosa amani ya roho na mwili. Utupe moyo wa kuwasaidia vijana wetu kujiunga na mito mitakatifu ya utawa, upadri na ndoa, ili kulistawisha kanisa lako katika kuinjilisha na kwenda na kasi ya uinjilishaji, ili neno la Mungu lienee pote ulimwenguni. Wapokee ndugu zetu marehemu tulioshirikiana nao katika utume huu wa uimbaji, wakiwemo walimu wa muziki mtakatifu na waimbaji wote, waweze kufurahi nawe huko mbinguni.
E Mungu uliye makimbilio na nguvu yetu, uliye asili ya wema wote, usikilize sala za kanisa lako, utujalie ili hayo tuliyoomba kwa imani tuyapate kweli, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.